Nini?
Hakuna kabisa.
Usijali. Iende jumla. Iende jumla. Iende jumla. Ikuachie haraka. Harakisha. Harakisha. Kuna ibada. Harakisha uende. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Na usimrudie tena. Uruhusiwi kumwingia tena wala kumgusa tena kwa utukufu wa jina la Yesu. Haya, kwa heri. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Siku hizi lazima utaje jina la Yesu. Usipotaja ukamwombea mtu bila kutaja jina la Yesu, utasema sio nguvu ya Mungu.
Kwa ajili ya ulinzi
Kwa hiyo kwa ajili ya ulinzi wako unapaswa utaje jina la Yesu. Tena ikiwezekana uanze nalo kwa herufi kubwa. Yesu amekuponya dada, unaweza kuangalia mwili wako. Angalia tumbo.
Angalia tumbo lako. Libonyeze kabisa. Mbona unabonyeza tu tumbo lako?
Hilo ni kitu liko ndani. Ni kitu lizito. Na hamna. Na haitakurudia sababu kesho utakuja kwenye semina, utaonana, utakuja kushuhudia vizuri kwa unacheka. Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Kuna ambao walikuja kuokoka?
Mimi naumwa.
Yesu. Unauma ndio mama, usijali.
Nasikia maumivu kwenye nyonga.
Sawa mama.
Nilikuja hapa wiki iliyoisha. Na nilikuwa na vitu vingine vilikuwa vinatembea kichwani, mgongoni.
Hivyo vimeisha.
Hivyo vimeisha, aliniombea uliombea tu vikaisha.
Imebaki kwenye nyonga.
Ni kwenye nyonga sasa ndipo pananisumbua.
Mama.
Kipindi hicho aliniombea ikawa kama maumivu yametulia kwa baadaye yakarudi.
Waliokuja kuokoka wala usijali, inuka tu njoo hapo pange foleni. Umekuja kuokoka. Si umeshaona miujiza ya Yesu? Njoo uokoke. Kata huyu ni nani tena na baadaye. Jamani, wewe hujaona watu walikuja na magongo wametembea, hujaamini kwamba Yesu yupo, njoo uokoke. Haya, njoo uokoke haraka, ambao hujaokoka. Wale waliosikia redioni na wale ambao waliongea na mchungaji kuja kuokoka, njoo uokoke. Wale vijana wa kiume walioongea na wako. Sawa mama, Yesu anakuponya usijali. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni mtenda miujiza. Fanya na hili sasa. Nyonga yake iachiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia muda huu pone. Hebu mfurahie Yesu aliyekuokoa katika umri huu. Umfurahie Yesu katika uzee wako. Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yote, au komboa uhai wako na kaburi, au shibisha uzee wako kwa mema. Magonjwa sio mema. Na kuanzia muda huu nyonga imepona katika jina la Yesu. Angalia, jiangalie kama unaweza kujiangalia vizuri. Jiangalie tu mama, usijaribu tembea kama ni labda unaweza ukajipima kwa kutembea, kwa kuinama, kwa vyovyote. Basi amsaidie ajione mama kama anapona. Karibu.
Mimi ninasumbuliwa na tatizo la usingizi, nasinzia sana muda wote, muda wote.
Unalala sana. Muda wote. Yaani hata kama ukilala usiku.
Yaani nalala bila shida, na naenda kusinzia kweli, hata kama nitafika
Ukilala usiku ukiamka unalala tena. Acha masiara mama. Haya, na mwingine ambaye naye analala sana, njoo. Usiogope kwa sababu sio kawaida. Mbona mimi nalala masaa mawili na inakuwa kawaida?
na pia nina tatizo la mgongo na kiuno, naomba madawa
Wala usijali. Ndio hao wanaolala ndani. Hao wanaolala mwilini.
na nina vinyama vya pua pia vinasumbua.
Ah, basi ndio hao hao. Ndio hao wanaosinzia. Usijali hapo. I say ambaye analala sana, inuka uliko. Yaani wewe unaweza ukalala saa 4 mpaka saa 2 jua linatoka. Inuka. Usijifiche ukaona ni aibu, ni aibu zaidi kukaa na pepo. Ni pepo, sio kawaida, ni pepo. Wewe unataka kukaita na pepo, nguruwe alikataa.
Maandiko yanasema Yesu wale nguruwe aliomba, pepo aliomba aingie kwenye nguruwe, nguruwe akasema we nani akae na pepo? Bora tufe. Sasa unakaa na pepo na unasali ABC. Kwa hiyo kama unalala sana njoo. Lakini pia na wale ambao hawalali, unaweza ukaenda kitandani saa 5 ukaja kulala saa 10. Simama. Unapaswa kulala. Maandiko yanasema Mungu humpa mpenzi wake nini? Usingizi. Na wewe umeshapona utalala vizuri, njoo na ushuhuda kesho. Wewe tayari. Tayari. Yesu akifanya afanye vitu robo na nusu, tayari umepona. Wewe utalala vizuri wala haina shida. Ila tu jitahidi usipitilize ukalala hadi saa 2. Kwa hiyo ulali usiku unalala muda wote. Yaani ukikaa tu sehemu ukatulia tayari. Haya njoo. Jamani, watu wanasinzia. Mwamsha aliyelala. Uongo. Kwa jina la Yesu ninaiondoa hii roho ya usingizi sio kwa kawaida. Naiondoa hii nguvu ya giza ileta nyama puani. Naiondoa hii nguvu inayosumbua mgongo na mwili wako. Toka nje. Yeah, toka nje. Uende haraka, nenda haraka, unasinzia sinzia ndani yake. We, haraka nje, nje, nje. Nje, nimesema nje na kutoa kwenye mwili. Unakwenda, nenda, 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 nenda nje. Shemasi wa mmoja ambaye ni shafa awe karibu. Wala usijali. Huyu anailala lala na kwenda. Lala tu. Naleta watu wale kanisani, mtu analala kanisani na mkazania mashemasi kumhamisha. Haya, inuka umepona. Hakuna kulala. Kuanzia sasa utakaa muda wote wa ibada, nikianza neno masaa 2 hautalala wala hutahitaji hata kuangaliwa na mtu. Mweke kiti hapa karibu, anajiona. Mama, umejisikia Yesu akishakutendea vizuri. Na kesho utakuja pia kwenye semina kushuhudia vizuri ili ujiridhishe na kupa muda. Ile ikawa ni sehemu na furaha. Unaweza kuwa na furaha iliyopitiliza mpaka ukawa usikii. Urudi nyumbani, urudi tena kesho kushuhudia. Tayari umepona, najua umepona, yaani wala sio uongo, lakini nataka ujiridhishe. Na nyote nasinzia sinzia. Usiogope, sio aibu. Aibu ungekaa na pepo. Unasinzia sinzia. Unaweza ukalala, yaani jielezee bila wasiwasi.
Yaani hata kama nipo kanisani.
Wakati hao wanakuja kusinzia, wale ambao mmeshakuwa wateja wa Ayatu, mnashinda mnaangalia tamthilia, simama. Usione aibu, sio kawaida, vile vitu vina mapepo nyuma yake. Simama, usiogope. Narudia tena, simama, usiogope. Kama ukichelewa nitamwamuru pepo aliyeko ndani yako akusimamishe. Inuka mwenyewe kabla sijafanya hali mbaya ndani. Unaangalia sana zile tamthilia za kutafsiriwa zile. Simama. Nasema tena simama. Inuka, sio kawaida, unapoteza muda. Muda huo ungesoma neno, muda huo ungeomba. Muda huo ungerudia notes za kanisani na mafundisho. Simama. Nikihesabu tatu hujasimama, nitakachokifanya hautasahau. Moja. Narudia mbili. Zikifika tatu, naomba mtu asimwamshe huyo atakayeanguka chini. Atakaa hivyo hivyo mpaka kesho. Mbili. Tafadhali nikitaja tatu, sina huruma. Mimi sio mjomba wako. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Oh. Yuko hapa kunitetea. Kwa hiyo nikisema utalala hapa mpaka kesho. Au aliyebaki kaa, usije ili wewe mfano wa wenzako. Unafikiri utaki? Sio kawaida, kwa sababu ule ndio ungeutumia kufanya nini? Kusoma neno, kuomba, kutafakari maisha yako, kupanga mipango ya maendeleo. Unakaa kwenye TV, wale unaoangalia wenyewe tayari walishapanga, walishapata wazo la maendeleo, wakatoa hiyo movie ili wewe ulipe hela kuangalia. Usipolipa hela unalipia nani ya mwezi? Inaitwa nini ya mwezi? Ada ya mwezi au malipo ya mwezi ya bili ya mwezi ya cable. Si hela hizo. Wewe hujui kwamba wao wenzako wameshafanikiwa, wewe unashinda pale unaangalia, yani angalia yule mama ya seni hatari, aka mama jamani, aka mama wapi? Wewe una hatari wapi? Una hatari kwenye ujinga. Shangilia wenzako tu na matokeo. Unasinzia na wewe. Mbona unacheka? Unataka kulia?
Unataka kuseka? Haya, unasinzia? Usiogope, Yesu yuko hapa. Hatufanyi utani, ni ibadani. Hii ni sehemu ya ibada.
Nasinzia huwaga nikisinzia sana, naweza nikalala hata saa 2 hivi nikachelewa kuamka hata saa 2:30 au saa 3.
Ya kesho yake.
Eh,
Yaani ukalala saa 2 ya usiku. Usiogope, ni si kweli. Saa 2 ya usiku ukaja kuamka saa 2 mpaka
nikalala hivi, yaani asubuhi nikishashtuka usingizini najikuta bado na usingizi.
bado macho mazito, mwili mzito, unajisikia ulale tena.
Yaani mwili mzito, yaani hauna nguvu kabisa. Yaani
We unalala ndani. We toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje. Nalala hapo, nalala ndani ya watu. Fanya watu kwa magodoro. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje. Unataka utaki, unatoka. Haraka. Toka nje. Toka nje. Naongeza moto. Naongeza moto. Alikuwa anacheka wakati anaanguka. Sasa hivi anapumua kwa oxygen. Alifikiri tania eti. Atoka nje wewe pepo. Pepo wa usingizi. Pepo wa uvivu. Toka nje. Unataka asifanye maendeleo yoyote. Toka nje. Toka haraka. Kuanzia leo ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. We, inuka. Kumekucha.
Mimi hapa waga nasinzia hata kama niko kanisani hivi naona tu nasinzia.
Unasinzia. Nyumbani?
Hata nyumbani naweza nikalala.
Yaani nyumbani, tuelezee nyumbani sasa. Kanisani si afadhali?
Hata nyumbani naweza nikalala usiku, asubuhi nikaamka hata saa 6.
Sio utani, usicheke hata wewe ndio inawezekana ndio ugonjwa wako ila umeogopa kutoka.
Nikala tena yaani nikimaliza kula tu nasikia tena usingizi, naenda kulala tena, naamka hata saa 9.
Hapo umelala mpaka saa 6, unakula, unalala tena mpaka saa 9. Basi unafanya mradi wa maendeleo ya usingizi. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka kwa jina la Yesu. Wale wanaotumia simu sana, una uwezo wa kujizuia simu. Simama. Nisirudie mara 10, huwezi kujizuia simu. Kama umekuja hapa na unayo shida wala usijali, kuwekea mkono na simu kwa hela kila kitu. Yaani wewe simu ikisha charge ni kama umekuwa mfungwa. Unakwenda wahi haraka kuweka charge ili uendelee. Una chat, una chat, una. Haya, simama. Simama wagonjwa wa simu. Haujasikia? Au unapenda unafikiri ni sawa, unapoteza muda. Muda ni maisha na maisha ni muda. Mtu anayechezea maisha, anayechezea muda hawezi kufika mbali. Simama. Narudia tena, siwezi kusema kitu ambacho hakipo. Simama. Simu imekuzidi. Ikiisha charge unaiweka charge unaendelea kutumia. Simama. Tafadhali simama. Hawa ni wa kuokoka. Pastor yule anasaidia wa kuokoka, waongoze sala ya toba moja kwa moja. Wasogeze pembeni waongoze sala ya toba, tuendelee na ibada nimalize hapo. Dada, inuka. Wewe una usingizi tena, umeisha. Na wewe toa ushuhuda wako kuhusu usingizi ili unapopona watu wajue.
Sio usingizi.
Kwani
Kinachonisumbua zaidi ni macho na miguu. Miguu inakufa ganzi.
mimi sijaita watu wa hivyo, lakini miguu
Miguu inakufa ganzi, alafu macho pia hayaoni vizuri.
hayaoni vizuri,
Na sasa maandishi madogo madogo.
hasa maandishi madogo. Kwa muda gani?
Huu mwaka toka 2015.
2015. Huo ni mwaka wa 6 manake. Yesu asipokuponya leo miaka 6 inaisha. Kwa hiyo haya. Sijali. Mwache tu.
Nyinyi ndio mko katika kundi gani? Mimi nainuka ni wale wa nani?
Sema ee Bwana Yesu.
Sasa kigongo kinachofuata.
Ninaamini ulikufa msalabani,
Yeah. Nani usingizi? Naona raha sana. Utafanyaje biashara sasa rafiki?
kwa ajili yangu, na kuanzia leo ninaomba nisamehe dhambi zangu.
Sogea. Sogea. Hivi mnajua kwamba Biblia inasema apendaye usingizi atapata umaskini wa kutosha.
Dhambi zangu
Kuna uhusiano mmoja kwa moja kati ya umaskini na nini?
nakiri kwa kinywa changu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Aha.
Kuanzia leo nitaishi kwa ajili yako.
Kuanzia leo, kama ambavyo unashinda usingizi wa mwilini, unashinda usingizi wa roho, unashinda usingizi wa kiuchumi.
Jina la Yesu.
Kila kilichokuwa kinalala rohoni, maendeleo yamelala, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Biashara ziamke kama unavyoamka wewe. Uchumi uamke. Kila kitu kiamke. Kila kitu kiamke. Roho Mtakatifu wa Mungu nakushukuru. Neno nasema amka wewe usinziaye utoke katika wafu na Kristo Yesu atafanyaje? Atakuangaza. Uko huru. Aha. Wewe ni shemasi. Na wewe unalala. Sasa unasomaje sasa? Which one? Those. Wale wako usilete. Wale ni wachungaji.
Sasa
Au nyinyi huyo ndo mchungaji wenu, amen. Mimi ni mgeni. Nimeokoka, wewe ni mchungaji wenu.
Nalala sana na kuangalia movie.
Na unalala sana na unaangalia sana.
Nilikuwa zamani naamka saa 8 na 7,
msijali kama mtu yote ana shida hapo
Weka vizuri.
ila sasa hivi nimeongeza masaa ya kulala, naamka saa 12. Nilikuwa naamka saa 11 kamili naanza kujiandaa, ila sasa hivi nimeongeza muda wa kulala, naamka saa 12.
una shida kubwa ni ndoa.
Nikaanza tena kuamka saa 12 kamili, sasa hivi tena nimeongeza saa 12:30.
Haya, sogea. Bado ni shemasi au sio shemasi tena? Bwana Yesu asifiwe. Uko form gani? Form 4. Yaani form 4 unalala mpaka saa 12:30. Form 4 tutatafutia katua ambako tunataka. Sisi tunataka 1.
Una shida ya kuokoka.
Tunataka 1. Toka nje kwa jina la Yesu. Hai!
Anza.
Naangalia movie sana.
Sogea, niangalie
Mwache tu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Nimguse yule anayependa movie sana, angalia kwa macho.
Ambaye kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu kila wewe
Ripuka haraka, jisalimisha wewe unayeangalia movie. Ili mjue kwamba movie sio kitu cha kawaida. Sikiliza pepo itakavyokuwa inaeleza.
na kwa nini maisha yake alikuwa itoke na kuachilia maisha yake.
Weka mic hapo tupate stories za movie.
Nje maisha yake. Nenda nje maisha yake.
Wewe ni nani ndani ya Rachel? Wewe unayependa movie, wewe ni nani?
Come out! Mighty name of
Wewe ni nani ndani ya Rachel? Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Naongeza moto. Wewe ni nani ndani ya Rachel? Ongea vizuri. Mshike vizuri mkono mmoja huko shemasi mmoja mwingine mmoja, atulizane sehemu. Alafu weka mic.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Ili wale ambao wamebaki wamejificha wajue wanabaki na nini ndani ya mwili yao.
Toka nje. Nenda nje. Piga kelele ondoka.
Kwa nini mnapenda watu wapoteze muda kuangalia movie?
Toka nje.
Taki aendelee.
Na
Nenda nje.
Taki aendelee kwenye maisha yake.
Nenda nje.
movies na upotezaji wa muda unakwamishaje maendeleo?
Shida kwa ndoto kila siku. Inatoka.
Ongea vizuri, upotezaji wa muda unaharibuje maendeleo ya watu?
Kila roho la kipepo ambao unapokea ndani yako. Come out! Mighty name of Jesus.
Zinampotezea muda mwingi wa kufanya mambo yake.
Mwachie.
Poteza muda mwingi wa kufanya mambo yake.
Toka wewe mwanaume. Nenda nje. Huwezi kumuoa huyu. Amezaliwa mara pili.
Sawa.
Toka nje. Nenda nje maisha yako.
Mtu anayeangalia movie anaweza akasoma neno? Namuuliza pepo, sio nini? Ninyi mnaowafanya watu waangalie movie. Mtu akiwa anaangalia movie anaweza akasoma neno la Mungu?
Sema hapo tumboni.
Hawezi.
Kwa jina.
Je, hawezi kuanza tena maisha ya dhambi?
Ninatoa jumla na uta kwa simama huko.
Wewe mtu anayeangalia movie hawezi kurudi kwenye maisha ya dhambi
Shida gani?
kuliko ambaye haangalii.
Una shida gani?
Ongea vizuri, naongeza moto.
Una shida gani?
Kwa nini mnawafunga watu kwenye movie siku hizi? Kwa nini mnatumia sana hiyo njia kila mahali movie, kila mahali movie? Uko huru bro. Naona angalia sana. Unasinzia wakati wa ibada. Ila kwingine kote unakaa vizuri. Ila mahubiri yakianza vizuri.
Una shida gani?
Du, haya. Sijali, unakumbuka nini?
Umeokoka lini?
Mwanangu.
Wiki ya sijali.
Mwanangu
Funika macho. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya rafiki na ndugu yangu huyu.
tutaongea baadaye.
Nafungua kutoka kwenye hii nguvu ambayo inataka asishike neno na asiwe mtu hodari na hatari. Haya, wewe nguvu ya giza ndani ya Rachel, anguka chini uende kuzimu. Haraka, mwachie anguke chini. Chini. Asante Yesu.
Twende
Nimesemaje kwani? Wewe pepo, nani kubwa?
Ninakuombea
Mimi wewe?
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Chini. Weka mgongo chini uende.
Ninaamuru nguvu ya giza na roho ya uharibifu toka chini ya ngozi yako.
Weka mgongo chini uende.
Achia viungo vya mwili wako. Nenda nje. Toka nje.
Na kila tabia ambayo si njema mliokuwa mkipanda ndani ya akili yake na moyo wake, naiondoa.
Toka nje. Toka nje. Nenda nje. Nenda nje ya mikono. Toka kwenye ngozi. Achia ngozi.
Naiondoa.
Achia ngozi.
Naiondoa.
Achia viungo vya mwili wako.
Na watu wa hofu mliokuwa mnaleta kwenye maisha yake.
Nenda nje. Nenda nje.
Na wanaume waliokuwa wameanza kumsumbua, wengine wanaanza kumuomba namba, wengine wanataka kumtumia hela, wanamrubuni aondoke kama.
Achia ngozi, achia viungo vyako. Come out, mighty name of Jesus.
Nafahamu kila kitu.
Mighty name of Jesus Christ.
Mimi naishi rohoni rafiki. Hakuna siri hapa.
Toka nje ya maisha yako.
Come out.
Come out in the name of Jesus.
Hapana nini?
Come out. Mighty name of Jesus Christ.
Hapana ndo nini? Kuanzia leo uruhusiwi kulala ibadani wala kwenye mambo ya msingi.
Mighty name of Jesus.
Uwe macho. Na wewe ni shida ya kulala au ni movie?
Uwe huru kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, yani ya kwanza itakaa tena.
Kuanzia leo Bwana Yesu akupe uwezo juu yako.
Viungo vyako viko.
Usikutawale na usikuendeshe.
Natamka uzima kwenye viungo.
Na usiwe na kiu nazo.
Natamka uzima kwenye ngozi.
Kiu yako ihamie kwenye neno na maombi na kujifunza.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Simama.
Na wewe unaweza ukaangalia movie kiasi gani?
Uko
Hata muda wote, imradi una nafasi na uko nyumbani na zimeanza muda wote kabisa.
Kaka.
Kwa mfano unakumbuka umewahi kuangalia movie kwa muda mrefu kiasi gani ambazo unakumbuka? Yaani kwamba kuna siku ambayo umewahi kuangalia sana kiasi gani?
Kuanzia asubuhi napikia ndani huku naangalia.
Unapikia ndani
Eh,
Angalia.
huku unaangalia
naangalia.
kabisa mpaka jioni, labda unaendelea hivyo.
Yakija matangazo naenda jikoni narudi.
Matangazo yakija unakwenda jikoni.
Kwa hiyo
Sawa. Sawa kabisa. Yakija matangazo unakwenda jikoni.
Na
Haya, toka.
mzima leo.
Sogea. Toka nje.
Simama.
Nafikiri basi movie ni kitu kizuri. Hakuna hata uwekezaji, sema unakuwa mteja. Come out. Toka nje. Toka nje. Toka nje haraka. Toka nje haraka. Kwa jina la Yesu. Uko huru dada. Haina shida. Na wewe ni movie.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuamuru shetani, toka nje ya mwili huu.
Usiangalie tena. Angalia umekuwa mzima. Usitende dhambi tena.
Achia kila eneo la mwili huu. Toka nje, toka nje, toka nje.
Uko huru nenda.
Toka nje. Achia.
Na wewe ni movie.
Come out, mighty name of Jesus.
Wewe ni usingizi.
Mighty name of Jesus. Nenda nje, toka nje.
Unalala sana upate usingizi.
Achia masikio yako. Nenda nje ya masikio yako. Come out.
Weka macho.
Kuomba mimi usingizi unanipitia ghafla, hata kama nakula, yani chakula nakiona cha
Achia masikio, achia miguu. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
Bora usingizi kuliko chakula.
ajabu.
No.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Duniani kuna mambo.
Toka nje, toka nje, toka nje.
Wewe ni nani unayemfanya alale?
Mighty name of Jesus Christ.
Wewe ulale. Si afadhali chukua Biblia uanze kusoma. Wewe tusikuombee. Kama ana usingizi unamletea Biblia. Baada yako unaangalia movie Baba njoo wewe.
Mamlaka simama.
Ameshaacha movie. Amepunguza. Ila hajaacha. Sawa. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Neno lako linasema ni ahadi yako. Watoto wako wana usingizi.
Nikufanya
Unampa mpenzi wako usingizi.
nikufanya unasikia?
Zaburi ya 127 mstari wa 2. Lakini pia Zaburi 4:8.
Umeacha mambo
Katika amani nitajilaza na kupata usingizi wangu mara.
kila mtu anatoa dada.
Kwa kuwa wewe Bwana peke yako ndio unijaliaye kuwa salama. Kuanzia muda huu na leo usingizi uje mara tu akienda kitandani.
Mama yake
Akijisikia kulala na nani ya kulala asinzie. Lakini awe na mamlaka ya mwisho juu ya usingizi. Muda ambao sio wa kulala silale, na muda wa kulala alale.
acha simu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu.
Yaangalie.
Sawa. Pastor, maliza watu wako niendelee na ibada.
Sema Yesu. Yesu. Yesu ni Bwana.
Hilo limleta aliyemkaribisha kwa dua. Umemkaribisha ibada. Umemkaribisha wewe? Alikuwa nje. Hebu nisimulie vizuri kaka Shahe. Usijali.
Vizuri. Maana nilikusikia kwa ndani ilikuwa uko nilikuwa nimefika sijafika. Hebu piga kwanza dua. Piga ile na nipiga salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah lazim wala muttaqina sakinina tukumina salata Allah lazina amanu subhanahu wa sahidi askumina fakika.
Yes.
Napenda nasema kwamba tumsifu Yesu Kristo au Bwana asifiwe.
Amen. Na kwa sababu umemsifu.
Mimi ni mtoto ambaye sikusoma wala sikwenda darasani, ila nimezaliwa na uwezo.
Sawa. Ila elimu ya dini ndio umeishika vizuri.
Nimezaliwa niko najua Qur'ani, nikiwa najua Biblia, ila mimi ni mzaliwa Dodoma, mtaa Mnyambala, kata Majengo, ila mimi ni mtaalamu wa mapishi, Shilawadu wa mpishi, ila nimekuja huku, yani kila siku kuna nafsi ananiambia nenda kanisani, ila unajua Islamu mimi ni shehe, ila Islamu hawayapendi.
Aha. Sawa. Unakula ikataa. Sawa, haina shida. Haya, haina shida. Haina shida. Sogea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa
Sogea hapa shehe.
tunaondoa hiyo roho na utesi na mapresha. Je, nenda maisha yake jini. Tumesuka na kuanzia leo naweka maisha yake.
Yeah.
Toka nje. Toka nje, nenda nje. Toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje. Nenda nje.
Allahumma Allah salatu
Nenda nje.
Come out! Come out, demon! Come out! Come out!
la ilaha illa
Come out!
subhanallah
The lesser power must bow to the stronger power. Nguvu ndogo lazima itii nguvu kubwa.
la ilaha kabla qawmi wala qulna maimuna wa jahalihi jin makata la ilaha illa.
Yesu ni Bwana. Nani ni Bwana? Nani ni Bwana? Nani ni Bwana? Toka nje ya majini mliomwingia tangu tumboni kwa mama yake. Toka! Piga azana mwende.
Come out. Mighty Come out.
Toka nje. Toka nje.
Go, come out.
Kimbia nje.
Acha maisha yake.
Achia akili.
Go, come out.
Achia ufahamu.
Toka nje.
Achia moyo. Nafuta kila haya kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Toka nje. Get out. Mighty name of Jesus Christ. Toka nje maisha yake. Piga.
Kila haya naiondoa ndani yako.
Nenda nje. Toka nje pressure. Nenda nje.
Asante.
Toka nje pressure. Toka nje.
Weka mic aongee.
Come out. Mighty.
Yesu yupo hayupo?
Nenda nje.
Na yeye nasema
Yupo,
Nenda nje.
Yesu yupo.
yupo
Una uhakika gani?
Come out.
kwa hakika upo, kwa sababu sisi Waislamu
Mighty name. Nenda nje.
Nini kimekuangusha?
ndio
Haraka sana, nenda nje. Toka nje, nenda.
sawa.
Toka nje.
Naweza kujiweka
Nini kimekuangusha hapa?
Kimbia haraka sana, nenda.
Maana umetoka chini.
ndio.
Nini kimekuangusha au umejiangusha?
Toka nje.
Na majini matatu. Shia anakuaga na majini matatu.
Unayapenda?
Mighty name of Jesus Christ.
Maana mimi sina ya majina na maendeleo kuliko wewe.
Toka nje.
Unayapenda?
Siyapendi kwa sasa hivi.
Utaki. Nataka yakuachie uwe huru, ufanikiwe kwa nguvu za Mungu peke yake.
Toka nje jini.
Una hakika?
Hakika na.
Mwachie tu.
Mighty name of Jesus.
Yanaondoka kwa sababu lazima yamtii Yesu.
Nenda, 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 nenda. Usikae tena. Toka na pressure uliyoweka ndani yako. Toka nayo. Kimbia nayo. Haya, ondoka na toka nayo. Toka.
Anajishangaa anavyoelea.
Toka, toka, toka. Toka maisha.
Habadiliki, Yesu habadiliki.
Nenda, nenda, toa, toa.
Habadiliki. Piga kelele mwende kuzimu.
Nenda nje.
Habadiliki. Mwache tu, ameshaelewa. Nenda kuzimu, lala chini uende. Asante Bwana. Habadiliki. Oh, habadiliki. Yesu habadiliki.
Kwa mamlaka jina la Yesu.
Sasa ukitoka hapo utakuwa unaomba kwa jina la Yesu kwa wasiwasi kweli. Hujui kwamba ile jina ni jina lipita majina yote. Uamini tena, unaomba kwa mashaka, ikitokea utashangaa. Ikitokea utashangaa.
Nenda nje maisha. Toka, toka.
Mungu ameweka nguvu zake zote ndani ya jina la mwanae Yesu. Usirudi tena.
Toka haraka wewe nyoka. Toka. 1, 2, 3. Na msimrudie tena. Ni mali ya Yesu huyu. Baba, nakushukuru kwa kumweka huru na kwa kumfungua. Amen. Inuka, uko huru. Na nyinyi mmeokoka leo? Hongera kwa kuokoka. Safi. Nipe mkono, hongera. Koka ndo dili pekee limebaki hapa mjini. Wewe ni waamuzi. Wewe kuna mwenye vidonda vya tumbo anaishi navyo huku kama chakula. Anafuga watu, wanafuga kuku, wanafuga vidonda vya tumbo. Watu wanafuga ng'ombe, wewe unafuga vidonda vya tumbo. Nani ambaye ana vidonda vya tumbo na anataka kuona?
Humo ndani.
Ni una vidonda vya tumbo na umekaa huko kanisa, umekuja lini tangu umekuja huko? Unakaa na magonjwa.
Toka humo ndani.
Wewe unaumwa nini? Au una shida gani?
Kwa jina la Yesu.
Umeolewa? Una mume halali? Samahani, alishaleta mahari kwenu? Alishaleta mahari kwenu?
Simama juu, simama.
Yuko wapi?
Simama juu.
Yuko wapi mume wako? Sasa mwambie hivi, mchungaji anataka kumuona, utakuombea ndio, lakini nataka kesho ufanye chochote umlete. Mwanaume kwa mwanamke ni kama mkate kwa chai. Amen. Kwa fanya utakavyojua wewe, kesho umefanyaje? Umemleta na Bwana atakusaidia.
Unaniangalia.
Kwanza Yesu atamuokoa. Yesu akimuokoa si ndio itakuwa raha, mnakuwa mnaambatana.
Umetulia.
Au unaonaje? Wewe upendi mume wako naye ananena kwa lugha, amejaa Roho Mtakatifu.
Baba, asante kwa
Naamini Mungu pamoja kwa ajili ya mafanikio. Sitakuwa vizuri.
natamka uzima kwenye moyo kwanza
Anakuombea Yesu anakuweka huru. Huru.
taombea
Naifungua tumbo lako. Nafukuza roho ya utasa na kutozaa.
kwa ajili ya ondoa hizo concept. Naomba ondoa hizo concept.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tamka huru
Jina la Yesu. Ondoka tumboni kwake. Jumla, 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 jumla.
kwa jina la Yesu au huru shaka kwa jina mighty name of Jesus.
Jumla, jumla. Acha awe mama. Mwakani muda kama huu kwa kufa jina la Yesu awe mama. Awe mama wa mtoto. Mama mtoto, mama mtoto.
Baba, asante.
Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza, Yesu. Yesu nakutukuza, Yesu.
Shangilia
Yesu nakutukuza, Yesu nakutukuza. Una vidonda vya tumbo? Umeokoka lini?
mighty name of Jesus Christ.
Wewe mwaka mzima mimi sikufahamu.
Nafahamu, mimi nakufahamu.
Eh? Wewe mchungaji, huyu ana mwaka mzima kanisani? Pastor.
Yes.
Huyu ana mwaka mzima kanisani?
Anakuja onekana.
Maana yake sio mwaminifu.
Anakuwa anafanya nafikiri kazi
Zawadi.
Ujenzi unasafiri.
za ujenzi nje ya mkoa, nje ya.
Unasafiri safiri. Una vidonda.